Kwenye familia za watu inashuka kwa sababu ya walinzi wa mipaka, wanasimamia mipaka effectively, kwamba kwenye familia hii ni marufuku watu kuolewa, ni marufuku watu kupata watoto, ni marufuku mtu kuolewa kabla hajazalia nyumbani. Kwenye ukoo huu piga ua, hakuna atakayetajirika, na kama akiinuka tajiri basi anakufa haraka. Na watu wanazika, wanasema kwamba jamani, vizuri ya vidumu, vizuri ya vidumu. Ni maneno hiyo, watu wanajitengenezea comfort zone kwamba vizuri ya vidumu, vizuri ya vidumu. Hawajajua kwamba kuna walinzi wa mipaka wako serious sana, na walinzi wa mpaka kwenye familia yako mwanafalsafa wanaweza kuwa tofauti na familia yangu. Inawezekana familia yako walinzi wake wako lonyolonyo sana, kwa sababu tangu na tangu mabibi na mababu wameokoka kwenu, kwa hiyo wameanza kuwavunjavunja wale walinzi. Lakini sisi wengine, sisi ndio wa kwanza kuokoka na kulihubiri neno. Kwa hiyo walinzi bado ni wa moto, wana hasira na sisi. Kuna mtu yuko hapa hata kwao hajawahi kutokea hata palishiweka wala shemasi kwenye asili yao, hakuna hata mwimba kwaya.